Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
He? Ugali makubwa. He.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya
Shoga yangu.
Ramadan, ya Ramadan.
Ndo kwanza Ramadhani chungu mosi, mambo yanakuwa hivi. Ila nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ulichoniruzuku.
Shoga yangu, natamani aliyomkuta Beku na ungo ya mkuti.
We nawe hizo futika zako, huyo Beku nani na huyo ungo nani na huyo Beku yamemkuta nini hasa unayotaka yamkuta huyo ungo?
Bibi we jiongeze. Uko barazani nimeona kituko.
We.
Hey, natamani kije na mkeka wa uani. Maana
We shupa wewe, basi niambie nini huko ulichokikuta?
Tusiandikie mate na kati wino huu. Twende shoga yangu.
Ustazi. Bana, nimekuita shura hii fupi. Kwanza tuna furaha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuingia ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Isitoshe, jana tumemaliza salama. Chungu cha kwanza kimepita tukiwa na afya njema kabisa. Ni jambo la kushukuru bwana.
Alhamdulillah.
Manake bwana, mwezi huu ndio una mitihani huu, mtu anakuambia ana vidonda vya tumbo, lakini jioni anakula pilipili, maharage anakula. Ye, kwani kufunga tu ndo ana vidonda.
Allahu Akbar.
Watu wana mitihani bwana. Mungu atuepushe. Lakini pia mwezi huu ndo umeshushwa Qur'ani. Hutakiwi kuwa na kona kona. Ibilisi unajua kafungiwa eh?
Hapo umesema ukweli, na katika kitu ambacho mimi nimekipenda sana Father House, baba mwenye nyumba, kile kikao cha jana usiku, yaani umezungumza mambo mazuri ambayo mimi najua kabisa ndiyo njia. Kama maandiko yetu yanasema kul haqi huwa alqana mura, sema ukweli japokuwa unauma. Yaani jana umeongea kwenye pointi kabisa. Hapa kuna watu wanafungulia mziki, sijui singeli, sijui wallahu akbar. Yaani unajua kabisa kwa mwezi huu wallahi sijui kama tunaweza tukafaulu. Lakini pia ukazungumzia mavazi, iko chumba hiki kuna dada anavaa vidudu, wenyewe wanapita sijui vidudu mjini, wallahi shehe wangu muangalie mara mbili. Kwa hiyo kwa kile ulichokiongea mimi nadhani ulikuwa unagonga mule mule. Wallahi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe. Mwenyezi Mungu atakupa heri, shari itakupitia mbali maalimu wangu.
No, sasa wewe ustazi bana, wakati unamuona huyo dada anavaa vibaya, hata wewe pia unakula vibaya. Haiwezekani watu wamefunga eh? Kuanzia asubuhi mpaka jioni unaleta ugali na nguru wa kuchoma, tena umemuunguza. Nikajiuliza tunakula ugali na mkaa, nikasikia nguru. Kweli umesoma dini vizuri wewe? Nimesema watu wafuturu pamoja, watu wamefunga jamani. Jioni pale, maana ya kufuturu pamoja, hali zetu tunazijua hizi, haulai haulai, huku hamna huku hamna.
Kwa hiyo jioni wewe umejaliwa viji samaki, yule pale kajaliwa tambi, huyu anatende draft pale, vitu laini laini. Wewe unaleta ugali na nguru. Wewe bwana, wewe umewakosea sana Waislamu wenzako, na mimi nikiwepo pia. Natamani hapa niwaambie msifuturu pamoja, tuone huo ugali wako utakupeleka wapi. Hii dini sio roho mbaya bwana. Wewe eka futari ambazo kila mtu atazifurahia, mwezi wa kuchuma thawabu. Usijitie tasbihi ndefu, muda kufuturu unatoka na ugali.
Hivi shehe wangu, unaweza ukaniambia katika kitabu cha Qur'ani au hadithi za Mtume watu wamezungumzia sisi tunatakiwa tufuturu futari gani?
Na bwana, usinirudishe huko. Mimi nakupa nyeupe. We wapi ulipoambiwa umpe mwenzako ugali na nguru ya kuchoma? Pika vitu laini bwana, watu wameshinda bila kula. Jioni mafuta mafuta, chapati za maji, mahamri, viazi, kuku kuku, hamna tambi na maharage, ugali na nguru wa kuchoma. Mungu tusamehe sisi. Sitie dhambini. Wewe bwana utafuturu peke yako. Nimemaliza kikao na ninaondoka. Nisisikie wenzako wameweka pale vyakula vyao, wewe unaenda na tasbihi ndefu kwenda kuwalisha wenzako ugali. Wa hadha, salamu alaikum. Na dini yako na ufunayo mtoto. Mtoto utakuwa mshirikina. Unaona wenzako msukuri. Na hapa unga mwezi wa Ramadhani.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa
Ustazi ugali. Ustazi ugali. Ah. Habari zako ninazo bwana. Wewe mwezi wote mtukufu unafundisha nzio ugali. Ah, sio hivyo bwana. Hata mtume hajaba hili. Nakwambia ukweli. Sio nakwambia ukweli bwana. Babu muone yule ustazi anafundisha ugali. Wewe mwezi wote wa Ramadhani anafundisha ugali bwana.
Sio kweli.
Mambo gani? Anapenda kufutusha nzia ugali. Ugali yenyewe na dagaa.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema.
Ving'aa hivyo. Ndio hivyo shoga yangu, futari ya kijamvi. Leo zamu yangu.
Hapo hapo ndo nilipokuwa napataka. Hivi Shufaa jana alikuwa na nini?
Shoga yangu. Jana kwenye ile futari yetu ya kijamvi ile, kuna mtu katuletea futari ya ugali. Hey, sijui unanielewa? Sasa bora ingekuwa sijui ugali na nini? Shoga, ugali na nguru.
Na nguru mwenyewe bora angechangamka kidogo, angekuwa na kanazi anakanyanya, yani ukiangalia anakupa hamasa. Nguru wa kuchoma. Usijui unanielewa? Yaani ng'onda, unanielewa? Dongo na ng'onda imeenda. Sijui unanipata? Mbaya zaidi na kachumbali.
Yaani toka asubuhi hajakula anakuja kufungulia na ugali.
Haya, shangaa wewe.
Labda
Mshangae mie tena muogo mzizi na kukaba.
ila huwezi kujua, labda kipato chake ni kidogo. Hivi mimi sijaelewa. Kwani dini yenu nyinyi hapo inasemaje? Kwamba mtu ukija kufungulia unakula ugali au kitu chochote? Au ustazi amekosea maandiko?
Jamani, hili jambo sio la kushangaa humu ndani tu. Hata ningekuwa na simu kubwa nikapiga picha nikaposti, dunia nzima ingetaharuki. Futari ya ugali, wewe uliona wapi? Uliona wapi wewe umezunguka? Kwani mara yako kwanza uko na Waislamu? Umezunguka huko, mtu anakula futari ya ugali. Mwenzio asubuhi kutwa akazunguka nginja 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 nginja. Jioni unakuja kumfutulisha ugali tena na nguru. Ng'onda imekoma. Ala. Kwanza swali yangu hata usiniharibie swaumu yangu mie sasa hivi. Shajifungia mwenyewe najitafutia zangu thawabu. Oh, nataka kuniharibia swaumu sasa hivi kwanza kuzungumzia ugali.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan,
We. Nini?
Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende.
Nyinyi si Waislamu? Najua kama Waislamu ni ndugu. Nini kinasababisha mnapigana?
Hamna.
Siku zote Muislamu ndugu yake Muislamu mwenzie. Mkipigana nyie kwa nyie, itakuwaje akija kuwachokoza mtu mwingine ambaye sio Muislamu? Nyie Waislamu la kwenu inatakiwa liwe moja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa kama mnapigana wenyewe kwa wenyewe inakuwaje? Akitokea adui yuko, si ndio anashinda vita kiurahisi? Kwa sababu itakuwa ni vita ya panzi furaha kwa nani? Kwa kunguru. Ipo hadithi ya Nabiullahi Musa, aliwahi kuwa ametoka katika mji anaoishi anaelekea katika mji mwingine. Alipofika katika ule mji mwingine akakuta kuna ugomvi baina ya Muislamu kama yeye na mtu mwingine ambaye si Muislamu. Alichokifanya yule mtu ambaye Muislamu alipoona nimemuona Nabii Musa huyu ni Muislamu mwenzangu, ikabidi aombe msaada. Musa, huyu bwana mimi ananionea, nisaidie. Nabiullahi Musa hakutaka kutumia hekima. Aliinua mkono wake mmoja, alimpa ngumi yule kafiri. Yule kafiri alidondoka hivi akafa. Ngumi hii akafa.
Moja.
Kwa hiyo leo mnataka nyie muone. Sasa naomba mnisikilize kwa umakini. Nyie wote ni ndugu, hata kaburini mtaulizwa nani ndugu yako, utasema alislamu ihwani. Sawa? Sasa ombi langu ni moja. Kuanzia leo sitaki kuwasikia mnagombana. Peaneni mikono. Mwezi wa Ramadhani mzima huu mnataka kupigana pigana ya nini? Si wewe mkono gani? Mkono gani? Mwezi wa Ramadhani huu mmefunga saumu zenu au mnyewe mnakunywa maji? Nguvu za kupigana mnapata wapi? Kuanzia leo nataka muwe marafiki. Nendeni kule. Nendeni kule.
Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan.
Shufaa, nimekuita nikuombe. Kuanzia leo nitakuwa na uzuru, sije mkaniona kimya. Hivi jiko langu nimehamishia ndani, ila mume wangu ataendelea huko barazani kufutari. Ila nikuombe tusome vitabu vya dini ili tujue dini, tufanye mambo ya kumpendeza Allah Subhana wa Ta'ala. Tujitahidi kuepuka vikao visivyompendeza Allah.
Sawa, nimekuelewa. Ila vikao vipi visivyompendeza Allah?
Uko sahihi Shufaa kuuliza. Kama kumteta mtu, kumwangalia kwa jicho la husda mwenzio, hana makosa na nyie hajawakosea. Mwenyezi Mungu hahitaji hicho kitu. Tutakuwa tunamkosea sana Mwenyezi Mungu na kuziharibu zile swawabu zetu ambazo tunazichuma mwezi wa Ramadhani.
Sawa, nimekuelewa. Ila leo sisi wenzio tumeamua kupika futari kwa pamoja.
Sawa, hilo nalijua.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
Maharage yenyewe haya.
Mtume ameyasema tutende.
Mimi mwenzio kuna kitu sijakielewa. Kuna mabadiliko tangu asubuhi.
Haya tena bibi, hali yayo mabadiliko gani? Mvua, jua, masika, kiangazi.
Siku hizi jiko limehamia ndani bibi. Na shosti hatoki hata ndani.
Au somo imekaza shogangu, maana hivi viungo vya mwanzo bana vinakuwaga vinalegeza hatari.
Bibi we, mimi nitamfukunywa mpaka nijue. Maana anaonekana ana choyo.
Wewe tena mtu asiweke jiko lake ndani jamani. Ugali. Usije Katutolea ugali wa tambi. Maharage yenyewe haya.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan,
Aholo, unanikumbusha mbali kabisa.
Ndugu yangu. Kwa nini tena?
Huu mwezi umekujaje kujaje?
Huu mwezi mimi nasema alhamdulillah kwa sababu nina jombo. Ingekuwa sina jombo, hapo mambo angekuwa magumu. Lakini nashukuru Mungu nina jombo na hesabu ya watu naipata kwa muda kabisa.
Na ndio maana naamua kutupikia ugali.
Hilo sasa tatizo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu sisi katupa hili.
Kwa hili mimi sina. Nishakuwa mwanamke kaka.
Sina maana hiyo.
Kumbe
Maana yangu wale watoto wa kike, sisi wanaume. Sawa eh? Mimi natoka kwenda kutafuta, wewe unatoka kwenda kutafuta, na hata yule shehe anatoka kwenda kutafuta.
Kwa kaenda kutafuta katuletea sisi ugali.
Ndio nisikilize sasa. Kama kakosa.
Kama kakosa basi.
Kama kakosa sasa basi. Sasa wewe tazama, huu mwezi umeandama 29. Pengine mazingira yake ya kujiandaa ilikuwa 30. Mwenyezi Mungu 30 kaifanya moja.
Sawa.
29 kilichokuwemo ndani ni nini?
Sawa.
Nguru pamoja na ugali. Ungake nusu, mke kasonga ugali, tumefuturu. Shida nini?
Lakini kaka, nyota njema huonekana asubuhi.
Subiri. Kuna jua ambalo lilikuwa linachomoza, wewe nyota unaweza kuiona?
Hauwezi ukaiona.
Kama huwezi kuiona sasa. Sawa eh? Yule mwanaume mwenzetu kakosa.
Uona nikataa.
Mimi sikukatai mwanangu.
Wewe unanikataa.
Mimi sikukataa.
Ila kwa kuwa unaendelea kukataa, nikatae.
Hamna mwanangu, sikukatai.
Wewe endelea kunikataa kaka.
Hamna baba.
Baadaye.
Poa baadaye.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema.
Kizibox. Nimekuita hapa, kama nitakukosea unisamehe, ila kwa kitendo anachokifanya wewe mwenzio sio kizuri. Mimi moyo wangu haukaagi na uchafu.